Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwakidudu Hassan Sauti, Chairman KMDI. Leo ikiwa ni somo ya 13 mwezi wa Ramadhani, sawasawa na tarehe 23 mwezi wa tatu mwaka 2024, tuko hapa GK Prison ya wanawake hapa Kwale. Ni katika ratiba zetu za KMDI za dawa, hasa katika mwezi wa Ramadhani kutembelea kila mahala. Kama jana tulikuwa Lungalunga, Mitsangalaweni, leo tuko hapa jela ya wanawake, na pia huwa tunaenda kwa wanaume kule. Tumekuja hapa kuwasalimia ndugu zetu kwa sababu ni Ramadhani, pia tukawachukulia baadhi ya zawadi, vitu ambavyo kwamba tumevitia ndani tayari, mchele, tende na baadhi ya mambo mengine. Haya ni mambo tunayofanya ya kheri, na wapo wenzetu nyuma yetu ambao kwamba pia wametusaidia, wamechangia pamoja na sisi. Video hii waipate, wajue kwamba vitu vyao vimefika, na kila ambaye kwamba anataka kuchangia fanastazidi, tunataka ziada kwa sababu wanahitaji na sisi vile vile tunahitaji. Wanahitaji vyakula na misaada, sisi tunahitaji thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo barakallahu fikum, na Mwenyezi Mungu awabariki na awape cha ziada. Sijui kama Sheikh Mraja una cha kuzungumza.
Mimi langu ni kusema kwamba Mwenyezi Mungu awazidishe wale wote ambao kwamba wametunga mkono, na tunaomba ndugu zetu Waislamu tuungane mkono ili tuweze kupeleka hii dawa mbele na tuweze kupeleka misaada kwa ndugu zetu, kwa sababu kuna watu ambao wanahitaji, na kila mwenye kuhitaji unapomsaidia basi yeye anaomba kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunashukuru sana, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri.
Sheikh Makarama.
Na shukran. Mimi kwa kweli nimefarijika sana pamoja na mashaka wenzangu kuona kwamba tumetembelea madada zetu hapa gereza la Kwale, na mtu asione kwamba labda mwanamke hawezi kufungwa, hata wakina mama wanafungwa. Na kwa hivyo kunasema kwamba hawa si kwamba labda pengine hawa mtu hawezi kuwaona, lakini kila mtu aweza kuwaona, na ndugu zetu, na wanahitaji kusalimiwa na wanahitaji misaada vile vile, na misaada kama hii hasa mwezi mtukufu Ramadhani kama hivi ni vyakula na vitu vingine vilivyo vidogo ambavyo mwanadamu angehitaji. Kwa hivyo tunashukuru, na bado tunahitaji misaada hasa katika Ramadhani hii ambayo bado masiku fulani ili Ramadhani ishe, na pia sikukuu kumbe nao pia wanasaidiwa vile vile wapate chakula kama wanavyokuwa kule nyumbani wakipika mabiriani na mapilao. Shukrani kwa wewe, kama una msaada wako utaona sisi na utafikisha hapa inshallah.
Shukrani nyingi zinaenda kwa Madam Fatuma ambaye kwamba ni koplo yuko hapa kwa wanawake, na huyu ambaye kwamba ni Abubakar anachukua hii picha. Huyu bwana ndiye mwenzetu, ndiye mwalimu hapa gerezani na ana cheo hivi sasa cha ni lieutenant, ni captain. Mwenyezi Mungu amzidishie cheo inshallah, kwa sababu yeye ndiye mwenzetu na yote tunayofanya hapa yeye ndio anatuchachawiza. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.